Na mwanamume mmoja ambaye ni raia wa China na Mkenya mmoja walifikishwa mahakamani hii leo kwa tuhuma za kupakia majani chai kwa njia isiyo halali katika eneo la Kaiwara, Kieni, kaunti ya Nyeri.
Wawili hao walikabiliwa na mashtaka mawili ya kupakia majani chai bila ruhusa kutoka kwa bodi ya majani chai nchini na kwa kosa la kufeli kuwasilisha leseni ya uendeshaji biashara hiyo mbele ya hakimu mkuu wa Nyeri Wendy Kagendo. Mchina huyo aidha alikabiliwa na shtaka lingine la kutekeleza biashara humu nchini bila leseni hitajika kutoka kwa idara ya uhamiaji.
Accused one to deposit his travel documents in court and not to leave the jurisdiction of the court without the permission of the court.
Baada ya wawili hao kukana mashtaka hayo, walitozwa shilingi milioni 1 pesa taslimu sawa na mthamini wa kiasi hicho.
Remember that is today, and it is granted a bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount or a cash bail of the same amount, that is 1 million.
Hakimu mkuu alisema kuwa kesi hiyo itaendelea siku ya Alhamisi wiki hii baada ya upande wa mashtaka kuagiza muda zaidi ili kuwasilisha ushahidi wa kutosha dhidi ya wawili hao. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Moturi.